Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hiyo ya Sheikh Murithi wa Kenya. Naam ndugu yangu, leo nakupa somo ambalo ni la kutawanya maadui zako. Wawezaje wewe kuwatawanya maadui zako ambao wamekuzunguka kukufanyia vibaya, wamezunguka kukuharibia mipango, wamekuzunguka kukuharibia kila aina ya lile ambalo unalolitaka. Sawa? Maadui ni watu ambao sio wazuri na ni watu ambao hawakupendelei vizuri. Kwa hivyo na wewe pia kuwatawanya ni haki yako. Sawa ndugu yangu. Sasa wawezaje kuwatawanya? Kabla sijakupatia somo, naomba ujue namba zangu za simu ni 0792 09 33 75. Lakini namba nyingine ambayo utanipata kwa contact, hutanipata kwa WhatsApp. Ya kwanza utanipata kwa WhatsApp, ya pili hutanipata kwa WhatsApp, ambayo ni 07 36 58 89 97. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ukitaka kuwatawanya maadui zako ambao wamekukusudia kukupangia vibaya katika maisha yako, kukuharibia maisha yako, kuharibu kazi zako, kila unalolifanya wao wamekaa, yani wameamua wasikuache mpaka siku utakapokufa. Basi ukitaka watawanye, wagombane, wasielewane kabisa kabisa, na hii si ya kujaribu. Sawa, fanya uone. Utafanyaje? Chukua nazi iliyodondoka yenyewe, nazi ya mdondoo, maana yake iliyodondoka yenyewe. Ukishapata hiyo nazi, ndugu yangu, utaipara, kwa maana utaipara vizuri. Sawa, utachukua kisu chako uanze kuipara. Sawa ndugu yangu, eh? Baada ya kuipara vizuri, ukimaliza hapo sasa, unajua hapa tayari nishamaliza kazi yangu. Sasa utakwenda sehemu ya msala, yaani hapo nataka ukifanya kazi hii uwe na udhu. Baada ya hapo, elekea sehemu ya kibla, kisha ichukue ile nazi yako, ishike, isomee Suratul Falaq mara ngapi? Mara 99. Baada ya hapo isomee Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahadun mara 99. Ukimaliza ndugu yangu, utatia nia kwamba mimi nichukua hii nazi na nafanya hivi kwa ajili ya kutawanya maadui, kwa ajili ya kuwafanya hivi maadui vile unavyotaka wewe. Sawa. Ukimaliza hapo utakwenda katika njia panda. Ukishakwenda katika njia panda, tukisema njia panda ni njia mbili zilizokutana sehemu moja ya, sawa. Ile sehemu ya katikati ile, huku ni njia na huku ni njia, pale katikati unakwenda kuivunja ile nazi kwa pigo moja tu, pa umemaliza. Yaani ukishamaliza hapo, rudi sasa nyumbani, kazi yako imeisha. Sawa ndugu yangu, eh? Hilo ndo somo ambalo nilikuwa nakupa. Lakini sasa ukiona hiyo njia ni ngumu, huwezi kufanya, una uwezo wa kufanyiwa. Una uwezo wa kufanya, bwana, mimi nimezungukwa na maadui sehemu fulani, kazi zangu kila sehemu. Sasa nifanyieni hiyo njia, nitawanye maadui zangu, maadui zangu watawanyike, wagombane, wasikutane tena kwa ajili ya kunisema mimi. Sawa, tutakufanyia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo fanya uone, hapa sio kubahatisha. Naam, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Naomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Kwa swali lolote, kwa maoni yoyote, una uwezo ukanifuatilia katika namba zangu za WhatsApp ambayo ni 0792093375, na bila kusahau vitabu vipo na tunatoa kwa huduma ambayo tuliyoweza kuijulisha katika masiku yaliyopita. Ukifuatilia video zangu tumeweka bei ya vitabu, utajua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.